Amen. Yeah. It's a No Prod Studio. Kila kitu sare.
You're loaded.
Noti ni nare, noti kwa nare. Body to body. Nagusa sare, nagusa sare.
Bottom, I think you're good. Yeah. Yeah, copy.
Niaje wazito Alberto, Maisha States, job ingine hapa tuko local. Mazee leo kuko foggy the whole day. Imeconfuse weather kiasi. Juu ni story noma sana hapa hivi, kuna ni winter lakini temperature iko above zero. So ile snow yote ilikuwa chini imeanza kumelt, alafu imekuwa foggy. So tutaanzia video hapa basi. Poa poa. Poa. Niaje wasee Alberto, Maisha States. Niko festive season bado niko job hapa hivi. Tuko Minneapolis hapa hivi, nitwa North Minneapolis. Karibu na downtown. Ona hiyo neighborhood vile ni ya kitambo sana. Ile neighborhood neglected in a way. Awasema ni ghetto ghetto, lakini ile waitanga red line district kitu kaa hiyo. Story mob. So tuko hapa hivi tunachukua mchanga tunapeleka place inaitwa Shakopee. Ni holiday mode, hakuna wasee bado, wasee bado wako holiday mode. Mazee na uchungu ya kwenda job na holiday, hata familia wajui hivyo bana. Nataka kulala usiku nasikia wasee wako tu juu ya movie wakichekacheka. Hiyo tu ndio downside ya kuenda kudo job festive season. Ndio hiyo bana, usikii inakuwaga hivyo. Mimi nimetulia, nataka kulala ndio niingie job, wasee wako holiday mode. Umeona sasa? Lakini itakaa mingi hii job after nini kitu kama spring hivi itatulia. Sasa tuko winter bado kuna job za winter hizo waga pia ni teketeke. Lakini juu because I need the money, nachukua job yote iko available. Siwezi sema nakaa chini. Hii truck bado iko na payment. So any day kuna job nasaidia ku offset hiyo payment. Unaona sasa inakuwa poa. Kuna haja kurest, kama kuna job fanya job. Tarest hivi maybe ma August huko hivyo. Si ma August, ma April hivyo. Tukaa hiyo. Ama ni May hapo, hata sikumbuki ni lini, February, March hapo. Spring. Kwa hii mtaa North Lyndale Avenue. Sijui napitanga mpaka hapa. Ah, the stretch, nimechoka ni aje. Wah. Oh. Ko foggy kiasi. Ina interfere na visibility. Hauoni vitu poa sana. At least sahii imeimprove. At least by now temperature iko I think ni 1 0, hata sijui, hebu tuone. 0. Unaona 0. Iko 0 kabisa. Zero temperature. Hiyo si mbaya, ni above freezing. Hujui vile sio appreciate zero hapa bana. Ama hata 1. Lakini juu ni winter ni poa kama iko below zero. Ndio hii foggy foggy iishe hii. Ndio ile snow yote imemelt sasa, alafu inainuka juu, ina rise juu ya hiyo heat. Ina confuse weather bana. Imekuwa hivi jana, leo, sijui kama itakuwa hivyo kesho pia. Snow yote imemelt usikii. Angalau inakaa ka weird.
So hapa hivi kuko na view moja poa sana ya Minneapolis, but juu ya fog huwezi ona. Tuko Limuru hapa, Rift Valley huko Limuru. Kama sasa pitanga Limuru najua vile kuna foggy. Ndio hiyo basi hapa. Sema freezing condition, ice possible. Hata truck inaniambia hivyo. Haiamini. Lakini manufacturer wa Volvo waga ni wale wase wa Scandinavian. So wamezoea baridi. That's only buy Volvo, by the way. Freightliner kuna vile hiyo ulemewa kwa winter, sijui kwa nini. Ama is something new, wana try ku change change. Tuko 0 degrees above freezing, 0. Minus 1 is freezing. Hapo tuko katikati hapo, sweet spot. Bado usingizi. Niko try kulala, wazee watu hiyo wacheza cheza, unajua watu hii bado wako ka holiday kidogo. Christmas break. Wanaingia chuo soon. Hii tu ni very very few days. So wasi habari ya mwaka mpya bana. Endeleaje mwaka mpya? Make your resolution to make more money. Hata sijui. Mi kumake do ni standard kwangu. Nikali mtakuwa na sore throat. Manze ubaya hii weather ikikuwa hivi ki warm up na winter, zile mavirus zika zime freeze zinaamka. So na feel kama niko na something yucky kwa throat. I feel weird. What is queer infection? Iniweke down. Watu wangu wamekuwa sick back to back wote, hata mother yao. Kwenda chuo kumix na watu bana. Nikaa imeniwahi. Kuna mabesti yao walikaa kutoka nini Nevada state. Walikuwa wagonjwa wote. I think hiyo ndio imeshikanisha kila mtu. Mimi ndio mtu wa mwisho kushikanisha juu mwaga job kila saa. I'm like a foggy everywhere. I confuse weather bana. Kuna tuko above freezing, foggy, misty. Imekaa hivi mazee ni 2 days. Kwa tu hivi usikie. Cloudy, foggy, hata kuna jua. Sasa manga seasonal depression na kuingia. Sema sema mu anakimbia, sikimbiage bana, ni speed limit. Siwezi na too slow. Kama sasa do kama kilo ni kama nini? 90 kilometers per hour. Ni kama 60 miles approximately, karibu na 60, 100 hapo. Hii ni 60 miles an hour stretch, ni freeway. Ukiendesha too slow na kati ya wasee juu wewe una hold traffic back. So lazima keep up na traffic hata kama una drive truck. Check kwenye maji, nasikia throat ina taste vibaya. Nipata dem mwingine mazee amesema yeye hii job haiwezi do, anaishia home. Kamuuliza kwa nini? Sema tu kama kwa holiday mood, nimekataa kuingiana kabisa. Toka hivyo ukiona wasee wa do job, bado wasee si wengi sana. I think bado wasee wako bado wako holiday. Wana celebrate bado. Na siku ishaanza, unaona? The holiday is behind us. Tafungia wapi? Ni hapa ama ni next? Nimesahau ama? Pana next one. Na clear Up at least kwa sababu nasikia tunafika kama tuko above zero saa hii. Hiyo heat hiyo. Jua iko mahali huko juu. Nimekuwa na a weird job, naenda job moja nakaa 1 or 2 or 3 months. Kutoka last year imekuwa hivyo mpaka hata this year inaenda hivyo hivyo. Unaanza job moja ina flow tu polepole. One mpaka inaisha. Ingine kitambo nilikuwa nazungushwa ni aje. Monday niko job ingine, Tuesday ingine, Wednesday kwa ile job ya Monday, Thursday kuna job ingine mpya imeanza. Shindo ai, kwani ni aje, kwani mnanichanganyisha ni aje? Lakini napenda job mpya ikipop up au kutuma watu wako experience ndio wasikuwe na problem. Wasona learn au penda kuwa hip pamoja na kila mtu. Kitu kaa hiyo. Hii building imeisha mazee, nilifanya hapa job couple of years ago. Ilikuwa baridi winter. I think ilikuwa spring. Tukaanza job mdogo mdogo. Louisiana Avenue. Acha niingie hii laini. Sasa na slow down. Nafikiri huyo demu amejichuja. Alisema yeye anaishia. Hataki historia hii job. Trip yangu ya pili hii. Hata sina story mob lakini mazee throat iko sore kidogo. Hii ni ya winter waga funny. Kama when it's too cold uko sawa. Unadeal tu na baridi. Ki warm up kidogo tu hivi the first 2 or 3 days. Ika zile mavirus zinaamka, zile mavirus za homa zile, ma allergies zinaamka tena. Zinakuwa active above zero. Nasema, "Oh, it's spring, let's go back to work." Lakini ita freeze, ni yani hiyo inaenda hivi. Ina freeze, ina winter inakuanga hivyo siku hizi. Sijui kumeendaje. Tambo ilikuwa snow, baridi. Ama sikuwa najua sikuwa na do job, nilikuwa nakaanga tu home. Ama kama sikai home na do job moja iko indoors. So I couldn't tell the difference. Tangu ni buy truck mucha pa winter job kama kawaida. Si every day, as the weather allows, kitu kaa hiyo. So na flow tu nayo mdogo mdogo. Ile kama kamera iko poa, iko na adjust, ina adjust akia nani. Ifaa kuwa tight. Niko najua ita change change. Imejiadjust kidogo. The more kana makeshift. Nimeweka mount ya GoPro hapo mbele, ingine hapa nyuma. Hii ni temporary. Hii inaenda na nini? Ah, nataka login kwa account yangu. Ni wife ama? Ameamka. Ni 10. So kwa freeway moja naingia kwa freeway ingine. Hii ni exit ramp, ina spin around. Place na dump ni kama ni noma kiasi juu snow imemelt, so kuna matope matope hivi. Hapo sasa tuende huko juu kabisa yani. Sijui ni aje hawa si lakini saa zingine. But mwaga na kama pliers hivi ya kupull my nails. Juu place na dump ni place au dump ma demo. Demo ni ile ukivunja vunja nyumba ya mbao na mamsumari nini. Sasa end up tuko na tire moja iko na casualty, tire iko na shida. Job mbaya sana hii. Ni job poa na baridi, sina kama kuna melt. Lakini ni ile rain or shine, what do you do? Kuna siku poa, kuna siku mbaya. Ile tunaweza ambia wasee ni ile kuweni very careful mki watchingi YouTube, hata yangu. Tuseme yangu, sikuwe sema niko guilty.
Muongea vitu from my perspective. Ni up to you kwenda ufanye assignment. Tutaki kuniambia wasee waende waangalie angalie my YouTube zingine, my information. Sasa akanipatia akaniambia feedback ati ameenda kuwatch channel moja kama kwa depressed sana. Unajua ukiwa YouTube sometimes ukiwork hard on a video upate view na appreciate hiyo story. Unajua hivyo? So watu wako wanatend kufanya ma clickbait. Anado video moja ile tu ya kudanganya wasee ndio wasee wakimbia wa watch. Ikuwe more captivating. Bahati mbaya tu labda iko hivyo. Hata mimi hufanya hivyo saa zingine unapata nimedo video moja imecapture wasee attention sana na nyingine. Na kwangu ilikuwa tu kawaida. Umeona sasa? Alafu nafikiri hiyo ndio gospel. Hiyo ndio nimesema ni message. Usikuwe caught up. Do your own ile due diligence. Ukiona msee mmoja amekam States na njia nyingine, imaanishi pia utakam hivyo na njia nyingine. Kama ni hiyo ndio una look forward to. Namwambia wase green card ni kama kucheza pata potea. Unaona ni gambling. Oh, sasa ni mbao wanapigana ni sasa kwa exit mtaka kuingia. Sijui kama nimecapture hiyo. Green card si guarantee. Taka green card guarantee, enda uangalia Canada. Hiyo ni straightforward. Uta apply alafu ingiane na iende poa. But here States ni luck. Pure luck. So when it comes to luck, you have to be really lucky. 777. Kibet. Lakini wasemanga the house always wins. So sijui story inaendaje. But ile usikose kuapply pia just in case. But while you're applying, unaongojea waiting, do kitu kingine itakufungulia njia ingine pia. Alafu usitegemee msee akusaidie. Sijui kwa nini watu na hiyo mentality. Wacha kama if you're already on your way, pate msee akusaidie ni aje, do hivi na hivi na hivi njiani akushike mkono, hiyo ni poa. Si ati nitoe hapa chini unibring, hapana. Hiyo ni kama it's like ukiambia msee akusaidie na wewe umekaa chini, it's like you're giving somebody your own responsibility ya kufanyia. Chances are akwambia, oh, ndaidu, ndaidu, ndaidu. Alafu ibaki go missing hivyo hivyo. Don't give people work ile wewe mwenyewe unafaa kufanya. Unaelewa? Kama nitakubuy truck, siwezi ambia bank nitafutie loan poa. Ataniangalia sema, Yeah, I will do." Ile kwa polite, alafu anyamaze. Inambenefitiana nini? Hakuna. Unless kuna incentive ndio msee wana try work hard. Kama kuna couple of months ule msaka ananiingilia sema ati mimi ni mbala siwezi mhost. Actually na confirm siwezi mhost. Hata akiongea mbaya hata ni worse. Unajua ukiongea poa at least nitafuta njia nikushughulikie kwa sababu hiyo ni you're giving me your problem ni solve. So alafu naongea mbaya tena. That's just in case. Una diminish chances zako za kudo anything sababu if you're gonna make me move, you better be benefiting me in a way. Kama ni benefit, hata start pay attention. Kuna hiyo awareness ile tu. So make sure unaambia msee ukitaka kudo kitu, wacha ikuwe incentive. Kama kitambo niko alone, niko na hao, niko na two bedroom, niko single. Hiyo bedroom ilikuwa ya daughter wangu, alikuwa mdogo bado. Ile tu just in case. So nikasema I have one extra room. So niko na ma roommate. Kwa nini? Nasema nikikam kwa hao jioni, sitaki kuingia kwa hao, niko peke yangu, siongei na mtu na nini. So sikamsana kama na green card nauliza huyo roommate wangu mwingine ni aje? Tu host msee, sawa, tunamhost. Nakubaliana. So nakuwa kama kuna maboys watatu kwa hao, saa ingine tuko wanne. Kwa time kuzo alikam, kuzo kwa sana kuzo wake alafu akampiga nje. Sasa ikabidi mimi ni mhost. Na pia tukakaa na yeye 6 months pia akaniletea noma. Nikamshow, "Hey, msee wangu bwana. Wewe si yaani wewe si ulipigwa nje na yule kuzo mwingine. Pia umekamkuletea hizo shida hapa hivi." Nikarealize, oh, kwa hivyo si kuzo ndio problematic. Yeye ndio problematic. Unaona sasa? Una tabia zako tu mbaya mbaya, alafu nataka kumake wasa wengine wa tolerate hiyo tabia zako mbaya mbaya. Lazima uko na ile self awareness. Ukihostiwa na mtu mazee, kuwa in your best behavior mpaka umove out. Hata kama una act. Kuna ile story usemanga fake it until you make it. Sometimes I do hivyo, fake it until you make it. Kwa nini? Juu ile kitu na fake itakuwa part of you, itakuwa part of your daily routine. Unaona? Mwaga mse wa routine.
I'm a creature of habit. Hata sababu kama human beings. The same things mufanya the same continuously. Whatever works, I stick to it. Na kama si kubuy maji, mu buy maji hapa. Hii maji kama 1 liter. Najua I'm supposed to drink kama a couple of ounces a day. Maji kama hizi tatu ama nne zimetosha. So how do I make up hiyo maji? Nazi bring kwa truck. Na bring anything other drink? Hapana, na try ku avoid drink yote. Juu nikunywa kama soda hivi, ita compromise ile intake yangu ya maji. Does it work all the time? Sometimes I do job, sometimes I do job. Lakini ni ile routine. If I'm gonna pick a habit, it better be a good habit. Unaelewa? Sikuwe habit moja mbaya mbaya. Kama si kunywa maji ni habit nimekuwa nayo for a while. Unajua hapa truck soka tumekaa sana. So nikisha dump load hivi, toke nje nazunguka zunguka truck kama mara mbili mara tatu. Ile kutembea ku stretch out. Umeona sasa? Alafu ndio nikue ni feel kama nimechangamka kidogo. The job ndio hii. Na hii job sitaki kuido forever, lakini so far because I'm hata watu hiyo wana slow down. Yaani ukiangalia ile in terms of production ya hii truck ni poa kama uko single, ndio we push, alafu we build business, alafu ndio uachana nayo, walk away, kuna haya watu. Lakini kama mimi mwenyewe ndio na drive, niweza kudrive kama niko peke yangu, niko na daughter, madhe aka move in, nikamari wife na mtoi, tuko wanne, mbuyu akakaa, tuko watano, sisi na mtoi wake wa sita, bro saba, kaka hao hivyo, kaka hao kazaa mtoi mwingine tena akia nani, so tisa. Unaona sasa, napigiwa simu na mama bana, mbona nakatisia hii story sasa ndio kidogo. Yes, I don't know. It has air. It's not so flat. Yeah. No, no. That's a eight thing. Soft a little bit. Needs more air. Proactive. Yeah. I checked the truck yesterday. No, I told him this is not a recap. It's gonna be okay because the tire itself is not flat anyway. It's just I don't have a system to fill it up. And he was leaving in the morning. I didn't have time. But I used the horse in the side dump, the Freightliner. Used the trailer glad hands. But he was leaving when I got there. I'll probably do it this evening. I don't like starting the truck though if I'm not running it, but we'll just do it anyway. Yeah. Yes. Which event? Not just training, your company needs to be set up right too. I don't think LLCs do a better job with that kind of thing.
What did you learn from the? It's just information, nothing really practical. Paid, yeah, that's what I gathered too. They tell you enough to keep you busy. The funds, using the funds, like the funds set aside. No, it's just like a flyover. You have to set up your company in a way that you can start bidding for jobs. I don't think LLC will cut it. You probably want to have a corporation because the line of credit, when you have a LLC, no, I'm just saying like there's a way you set up your company if you have a corporation, because when you bid for a job, sometimes they might need you to work on the job first before they pay you. You know how that goes, 90 days. So if you're a corporation, you have access to funds, like a line of credit over 1.5 million, 5 million. The bigger the corporation. No, sometimes once you bid, he won't tell you unless it's benefiting. Yeah. It's gotta be somebody who, like McCrossan, if you work with them, they'll give you resources because they need you to get the bidding. Like you just take a percentage of that. So because if they have a vested interest on whatever you're doing, they'll help you out. But if you're just ambiguous, just coming in from whatever, you don't really have anything going, and you want to start bidding, it's not going to work like that. That's what I'm saying. Your company needs to be a corporation because corporation, you have access to more funding. That's the difference. Limited liability company. You're limited. Corporation is like you have more access to funding. So when you win a bid, you can have more money towards working the project. So that when you get paid, you pay back because the line of credit is probably like 80% of the cost. But you'll have some operational income to pay for your bills and everything, and all your bills. If you want to pay for equipment, all that stuff. So that when you get paid, then you pay off your line of credit. Then you have a 20% just holding off. So the first thing you want to do is like try and figure out how to switch your company to a corporation. That should be the first thing. If you want to have it here in Minnesota or in a state where there's no state tax, so you can save up, you can do that too. But if you want to have state tax, you can just keep it in Minnesota. I don't even want to go off Minnesota yet. I'll probably just do it here. That should be first thing. You just trying to figure out how does a corporation work in Minnesota? What do you need to do? What are they? Write them down. Then when you have a corporation, that's what Benjamin has. It's not just like some LLC, limited liability company. Nope. It's bigger than that. He gets funding. That's why he is able to do what he's doing. He's not going to tell you that. You can, I mean, until, I don't know, you'll wait forever. He's never going to tell you that. He says those are business secrets or trade secrets. And it's public information anyway. Yeah. So that's what I would do. Just look up how to switch your company To a corporation. Beginning of the year. Because have you renewed yet? Not yet. You can change status. That's what you need to do. Yeah. The what? For what? Like what? No, no. BOI? The BOI? No, no. Some judge in Texas shut it down. Yeah. You don't pay attention to businesses? Goodness, you. It was shut down. It was shut down. Completely shut down. Because businesses should be private. Like the House and Senate were trying to, like, a transparency bill to know who's doing business and what. So of course it's gonna touch on a lot of businesses are the ones who fund the, like, nope, shut it down. Got shut down by the judiciary. They said Transparency Act because they want to know how people are making money and I don't know. Somebody sponsored that bill and it passed, by the way. But the judge declared it unconstitutional. I wouldn't mind giving them information because I'm not, they have nothing to hide anyway. But people benefit from that. It depends who's lobbying on what. If it benefits somebody and they're making millions passively, it's not gonna go anywhere. It's gonna be dead on arrival. So you trying to log into my Gmail account? I got notification. Is that what the problem was? No, is that what the problem was? I was working the first round. We were going to Dem-Con. Then when we got done, I pulled out two nails. Then I had to go to the gas station to use the bathroom. I found a LH, Loria there. She was like, oh, they made us go up there? Yep. Did you get it? Did you pick up any nails in your tire? Oh, yeah, I picked up two nails. Then she says, I'm signing out. I think she did. Yeah. I'm like, no, but maybe the second trip you're going back to Stillwaters. Like, nope, I'm signing out. And I haven't seen her again. Maybe she signed out. I don't know. It's Dem-Con, in rain. She probably doesn't want to deal with the tire issues and nails and everything. I pulled two, by the way. Hope Collis is checking them out too. I don't know. No, he was checking out when I got to him. Like he was out there checking the tires because they want us to even go deeper. Like go up and turn around. Like when it's These guys are crazy. Like when the weather is terrible, that's when they want us to even work harder. Like, I don't know. It doesn't help that it's melting everything. Doesn't help. Yeah, she doesn't want to deal with it. No, she's been working the whole year. Come on. Loria's daughter is like in college. Yeah. Yeah. Yep. Every day. Even with another lady driver. They have the DBE face. I thought they were going to go back to Stillwaters, but I think they're digging down deeper. Maybe two more loads because they'll need sand at some point. So we'll still get there. If the weather was good, it's not a really bad gig. It's a good gig because you're just driving one way, dropping and coming back. But the problem is the spinning tires, soft ground, picking up nails. That's a problem. Becomes really problematic. Luckily, I got my cheap Temu pliers. I pulled two nails like one time, just pulled it out. I had a flat screwdriver, push it up and just pulled it out. It went on the side. Hopefully, the tire is still intact. I don't know. Both were on the steer. And if I missed anything on the drives. The steer still got some depth. Yeah, everybody's checking tires. I see that. Everybody's checking tires. Classic. Everybody just, you dump. Okay, I'm going to the scale. I call you back. Okay. Get to the scale then. Bye-bye. Hizo wasema zee, simu ya job job hapa hivi. Mama ana catch up na stories za leo hivi. Paperwork fulani hivi zinakam. Kuna hizi ma meetings zina come up kwa sababu the beginning of the year. So zina come up saa hii, so na make sure tu attend zote. Za mavendor, za nini. So amesema ameni book. Either one of us ataenda kwa sababu so work as a team even though tuko na different companies. So story ndio hiyo. Naingia kwa scale hapa kidogo. Acha ningoje. Hii scale. So hii place ni landfill. Takataka itupo hapa hivi. Stretch ni aje. Holiday mode bana. Aki ya nani? Ndio ba hizi ma holidays come festive season. Unakuwa mlazy ni aje? Hata mwili haija catch up vizuri. Sasa hii mwaka tunaangalia kila kitu ya mwaka mpya. Kuna hiyo February, kuna hizo ma meetings na come up. Kama tu attend zote zikuwe poa kabisa. Cheneke break. Msee yako ana take time. Break ndio hii by the way, hii yellow packed. Truck mpya ni electronic, si manual anymore. Sasa unajuaje DF ina burn? Kuna sign hapa hivi ina show DF ina burn. Ina show exhaust na temperature. Ina show ina burn. Hebu nione how many 500 Celsius. Ni hot sana hiyo. Nasikia nilale yake nani? Nasikia tu nilale usingizi. Sina hii kamera ina move move ni aje? Mbona ni let down hivi leo? Kapoa hivyo kidogo hapo. Naelewa though. Ni mzito.
Ticket ya wait. Thank you. Sasa tuingie pit basi. So juu nimekuwa interrupted, ndawasha vile pit inakaa. Si big deal, ni kaa tu pit tu kawaida. Like kama power divider. Kisha nimelock kila kitu. Kunywa maji leo na struggle. Na sore throat. MSW Transfer Station. Sijui inamaanisha nini hiyo. Check hiyo msee. TI Trucking. Bado ndio huko juu bado. Ausikii. So hii truck inakaa ya grey. Huyu ni dem. Mwanadada huyu. Kuna gari yake huyu kabisa, mwanadada. Tamuona. Sasa tuna mademu watatu leo. Si mademu, nasema tu female drivers, lady drivers. Watatu. Great job. Weke channel 2, wasikize. Channel 2. Aya, ni chini, back up. Sawa sawa. Ningoje apite. Ndio hii basi. Hii truck ni ya dem hii. Angalia vile inakaa, brand new Volvo. Yeye na kazini yake wako hapa. Naona? Ama ni clip ama kenani. Clipped?
You got your bumper.
Oh man. Ah.
Mabati imetoka nje.
Amenigonga.
Eh? Nani?
Amenigonga huyo dem huyo.
Huyo dem.
Eh.
Na simweke kisu.
Ah.
Ngoje.
Mwambie.
Hata tena nimwambie ngoje. Did she just hit you?
Yeah.
And she went took off?
Yeah.
I'll tell her to stop her.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Umerekodi hiyo?
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ngori.